Asalamu alaikum. Asanteni. Nje kwa suala moja tu, kwa vile mambo yanayawia kusini, nichamini mufahamu kwa kweli na yawia kusini, ili viongozi msijasema kuwa wanasema uongo. Kunako ACT hakuna uongo, ni ukweli mtupu.
Nakukumbuka. Nakukumbuka uzuri.
Kicholeta pano, nataka kuwaya vya hofu vijana na akina mama, ama kwa yoyote ambaye kaamua kujiunga na chama cha ACT Wazalendo kwa moyo wake wa dhati, asiwe na oga mtu wala asibabaishwe kitu.
Sawa sawa, ndio.
CCM baada ya kona juzi mzungumzo kunako mkutano mkuu wa Makunduchi, watendeke roho zao hazina watulia.
Nakumbuka.
Nami ntendeke sina raha ya nyumba yangu, kwa hodi hazinachoka, simu wachamaliza chaji kwa kumpigia, wananyambia mchoke kukwea majukwani, msizungumze kwa sababu chawamaliza vijana wao wabaki huko kunako CCM na wachakuja kunako ACT. Niambia sichoko, sichoko, nchazungumza na mchawaya vya tango wakuwa bado hawajasafika. Kama wanachaka nchoke, wafate misingi tunayoichaka sie wananchi, kwa sababu sie tunaochaka ni Zanzibar ina mamlaka kamili. Na kama ni wakere kuzungumzia madhila yao na mabaya yao, nawaambia bado, labda wajirekebishe, wakaa halijirekebisha, chaendelea kuzungumza kila mabaya yao. Wanamfuata na kunyambia kuwapumzika na utaji nafasi gani ambayo kuna ihitaji ili upatiwe, na kama mwanao kunaye mlete, tuchampatia ajira. Amenywa mimi kabisa, mwanangu sitaki ajira za vikosi, kwa sababu kanajamsahau Mwenyezi Mungu, na kanajamsahau Mwenyezi Mungu kwa sababu matukio tunayona ya nyuma na wana watu si watu vyema. Kuna jamsahau Mungu kuja kwambia watu kamchukue, na kweli kenda chukuliwa, mtu kalala kwake na mkewe ama kalala na mumewe, kenda vunjiwa mlango kanachukuliwa kwa amri tu za kikamanda. Hasa miezi yebu, hasa kazi ya vikosi kwa wanangu wote. Kwa hiyo nataka niwaambie ya kwamba kwa suala la kwamba nchake nafasi ninaochaka ili nyachane na masuala ya kukwea majukwani kuzungumza ukweli, hakuna kichachombadilisha na kunyamazisha kwamba msizungumze kama hatuliyapata mamlaka yetu kamili ya ino nchi. Sinawasingizia, wanampigia viongozi wakubwa. Leo mekwazia unju simu yangu nzimi, sina chaka kabisa masuala yao. Waniahidi kabisa kwamba nishapelekwa kwa mkuu wa mkoa nikazungumze naye, nichague ni nafasi gani ambayo mimi naihitaji. Nafasi ninayoitaka ni kuwa na mamlaka kamili ya nchi yetu, na kama wanasema wanataka hivyo, wachie kabisa, wasingoje hata uchaguzi ufike, wajiuzuru kabisa, watukabidhi, maana wao hawaigomo. Mnafahamu vijana, msitishwe, hakuna ajira ya chama. Kama kadi kweli zina umuhimu kwao, wasingegawa janjugu, wasingegawa kadi janjugu. Kadi na uthamani haigawi kwa janjugu hata siku moja. Ikawa haikuwa chama chako na mwahali chama chako umlazimisha aje achukue. Hazijawa kadi. Na kesho kuta wajiandaa hao, maana wanasema wanakuja liva. CCM wana mkutano wao tarehe 11 Jumapili, na wanatua kule kule huko tuligwala wa ACT. Wanasema wanakuja liva ama wanakuja jibu. Nawaambia ya kwamba mie siliuza swali, nzungumzo ukweli ambao unatukandamiza kule kusini. Sasa kama kweli liwakamata wanasema wanakuja jibu, nawaambia siliuza jibu, lete kinachotuumiza. Majibu yao warekebishe huko kunako vitambulisho, mko kwa zungumzo, mnamo maeneo mko kwa nguzi, mnamo kaya masikini mmozungumzia, warekebishe